صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران واجمعنا على الإيمان ووفقنا للإحسان. اللهم اجعله نورا وإماما وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا. ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا، وذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا، واستعملنا به سرا وعلانية برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa taufiki, uhai na uzima kuwa hapa kwenye darasa la Qur'ani lilokuwa likiendeshwa na shekhe letu mzee wetu Sayyid Saleh Bahsan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpamba kwa afya inshallah. Na tunaendelea, tuko kwenye aya 25 Suratun Nisa, baada ya kumaliza aya 24 wal muhsanatu minan nisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema waman lam yastati' minkum tawlan an yankiha almuhsanati almu'minat. Ulikuwa unataka kumwoa na kuwaoa wale ambao ni hur, ambao si vijakazi, hasa ikiwa huna uwezo. Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tutakuja kueleza sababu gani kumekatazwa kuoa ikiwa una uwezo kumwoa yule ambaye ni hur, hakumilikiwa na yoyote, basi umekubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema man la qudrata lahu ala harairi almu'minat, yoyote ambaye hana uwezo, hana mahari, hawezi kuwaoa wale ambao ni harair, hawakumilikiwa, ambao ni free, Mola Subhanahu wa Ta'ala amemkubalia. Man lam yastati', na yule ambao kwamba hawezi, minkum tawlan, kuwa na uwezo madiyan, kuwa anaweza kumafford yule. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema an yankiha almuhsanati almu'minat. Asa almuhsanati iliyokuja hapa, wanazuoni anasema almuhsanat imekuja na mara kadhaa imetajwa kwenye Qur'an, na kila mara kwenye ile ibara ilivyotumika inamaanisha ina maana mingine. Huwezi kusema muhsanat kwa mahali popote inapokuja kwenye Qur'ani ni sawa sawa. Mfano ni almuhsanat, Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyosema walmuhsanatu minan nisa'i, alipokuwa anatueleza kwamba mmeharamishiwa wale wote waliotajwa, walmuhsanatu minan nisa'i. Hapo almuhsanatu anasema ni zaujatul akharin, ni wake wa wengine, mke ambayo ameolewa na mtu mwingine pia ni haramu kwamba wewe kumwoa. Walmuhsanat pia imekuja kwenye Qur'ani, mfano wa muhsanati al, hapa si walioolewa. Almuhsanat hapa ni alafifat, ni wale wanawake wamekaa mbali na machafu na zinaa. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, nyingi watu husingiziana, huyo ana machafu kadhaa, Yafanya kadhaa, huyo mwanamke ni hivi na hivi, na ni hatari sana. Pengine hata hana hayo machafu yote, lakini kumsingizia, kututahadharisha kumsingizia. Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina yarmuna ghafilat, wale ambao kwamba hakika wale ambao kwamba wanawatupia na kuwasingizia almuhsanat, jiheshimu, waliojiweka vizuri wanawake, pengine yuko nyumbani na nini, ukawa unamsingizia yule mwanamke ni hivi na hivi, ana sifa kadhaa na kadhaa, na alghafilat, na ilhali wameghafilika na mambo hayo yote na machafu hayo yote hawafanyi. Almu'minat, walom Mungu, lu'inu fi, wenye kuwa kufanya mambo kama hayo, kwenda kutupia tupia maneno wanawake wa watu waliokuwa majumbani, hawafanyi hao machafu na wasingizia yote. Mola subhanahu tahadharisha kusema kwamba utapata, wanapata laana hayo fi dunya. Ni hatari kiasi gani wewe ulaaniwe hapa duniani Allah subhanahu wa ta'ala, na akhera pia upate laana. Si tu hayo, Mola subhanahu anasema walahum adhabun adhim. Mola subhanahu wa ta'ala ameandalia watu kama hao wenye kutupia maneno, kusingizia wanawake ambao hawana hayo machafu unaomsingizia, walahum adhabun adhim. Baada ya kupata laana utakuwa waharibikiwa hapa duniani na akhera. Hasa almuhsanat, kwengine aya kama hini tutakayo kuifasiri Allah Taala, nao ni ni mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lam yastati' minkum an muhsanat, yule ambaye hana wa kuwa ambao ile slavery, mtu akienda akishanunuliwa ni kama vitu zako, ni wako, waenda kumuuza, ni wako kabisa, wanunua wauza, ni kama bidhaa zamani. Lakini alhamdulillah dini ya Kiislamu ndiyo imekuja kuabolish ile slavery. Ndio tunaambiwa wewe ukawa hata Ramadhani umelala kusudi mtana na mke wako, waambiwa moja kwenye punishment yako ni itqu raqaba, mwache mtu huri ambayo ni mtumwa, maana yake abolishing hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na pati tukafanyiwa ni jambo lenye kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumwacha mtu huri. Ndio tunaona Sayyidina Bilal alipokuwa wakisumbuliwa, kupigwa na kuumizwa na kufanywa, Sayyidina Abubakar akaenda akamnunua na akamwacha huri kabisa. Alhamdulillah, dini ya Kiislamu imekuwa na imefanya bidii zaidi ya kuabolish ile slavery. Alhamdulillah, leo ziko hizo aya taabudan Allah subhanahu wa ta'ala, hikma zake na lazima zile ni kuelezwa anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Mola subhanahu wa ta'ala anasema waman lam yastati', na yule ambaye hawezi, minkum qawla, kwamba anayo ule uwezo mahari, na ni hapa anasema fihi dalilun ala annahu la yajurri nikah hur, wewe si mtumwa kwenda kumwoa kijakazi ambao amemilikiwa na mtu mwingine, ni milki ya mtu mwingine, kwenda kumwoa, isipokuwa kuna masharti kadhaa yalowekwa. Masharti ya kwanza ni almu'minat, wasiwe ni makafiri. Siwe unataka kumwoa kijakazi ambaye ni kafiri. Kwenye masharti tulowekewa, masharti kadhaa yaliyowekwa, tutakuja kueleza huko mbeleni inshallah taala. Moja iliyotajwa kabisa ni almu'minat, lazima wawe ni waumini wale vijakazi. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kusema famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat. Hasa ikiwa hamuna uwezo wa kuwaoa wale ambao ni hurri, basi famimma malakat aymanukum, Wenzenu ambao wamewamiliki hao, kulia kwao wamewamiliki, ni wao ni waumini, basi min fatayatikumul mu'minat, ay fihi an yankiha ghayruhunna min fatayatikum almu'minati almamlukat. Tumekubaliwa kwa weza sasa, ikiwa huna njia, huwezi ku afford, mahari ni makubwa na umeweza kumoa kijakazi, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema muhimu ni awe ni mu'mina, mu'minat. Fayajuzu, kunakubaliwa hapo kumoa, lakini kwa masharti yaliyoelezwa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala si kwamba kwao ni duni, kwamba wao ni duni, si wanadamu kamili, ama wao ni duni kabisa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, wale ambao wana cheo zaidi, wanaopendwa zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni wacha Mungu zaidi. Si kwamba unamwona mtu wale waliokuwa walomilikiwa, waweza kupata mtu kama Saidina Bilal aliyokuwa akimilikiwa na shida alizozipitia zote, ndio tukaambiwa aljannatu liman ataa rabbahu walau kana abdan habashia. Pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala si kwamba fulani ni Mwarabu, fulani ni tajiri. Ingekuwa unaingia kwa kabila yako, basi mtume ami yake Abu Lahab angekuwa ni haki zaidi kuingia peponi, lakini amebashiriwa moto kabla ya kufa, na Bilal amebashiriwa pepo kabla ya kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye rihlatul mi'raj alipokwenda, akapelekwa mpaka peponi, akasikia nyayo za mtu kutembea peponi. Kuuliza nani huyo? Akaambia huyo ni Saidina Bilal, huyo ni Bilal ibn Rabah, ni Bilal. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja akamuuliza Bilal, kuna jambo gani ulolifanya mpaka kutangulia huko peponi? Kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi huwa nakaa saa zote najaribu kukaa na udhu, na ukivunjika udhu wangu huwa nachukua udhu haraka haraka, na kila nikichukua udhu na swali rakaa mbili, sunnatul wudhu. Ndio ikawa ni sunna mzuri, kila ukiwa umechukua udhu unaswali rakaa mbili, sunnatul wudhu. Hasa wannaru liman asa rabbahu walau kana sayyidan quraishia, moto ni wa yule yoyote atakayemasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata uwe ni kijana wa mtumi. Nabiyullahi Nuh kijana wake ni kafiri ya motoni, mke wake. Sasa utaona ile hidaya ni kwamba ni kwenye mkono wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha, huwezi kumwongoza unaompenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa da'wa, wa andhir ashirataka alaqrabin, aliwapa da'wa wale familia zake, lakini kuna walioikubali wakafaulu, kuna walioikataa nao wakabashiriwa pepo. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran, ataingia moto dhata lahab, waliyadhu billah. Ni hatari iliyoje wewe huwasoma ama waisikia kwamba ni wewe utaingia. Masahaba ambao walikuwa wakisoma radhiallahu anhum wa radu anhu, ama wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm walaqahum nadratan wa surura wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Mtu kusoma kwamba umejua sababu nuzul ni wewe, ni neema iliyoje kama wale masahaba walobashiriwa pepo kabla kuondoka hapa duniani. Nasi ayu alahbabu fillah, tukashikana na mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala, unabashiriwa pepo hapa hapa duniani kabla hujaondoka. Mola subhanahu wa ta'ala anasema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika Wale kusema ambao kusema Rabbuna Allah, Mola wetu ni Allah subhanahu wa ta'ala, anayoturuzuku, anayopeleka mambo yetu, mipango yetu yote. Thumma istaqamu, alafu kawa na istiqama, si mwenye kubadilika. Mtu mu'min mwenye istiqama unaambiwa ni kama jabali, jabali liliyoko baharini, kukiwa na mvua kiliko vile vile, kama kuna upepo, kumekuja barafu, kumekuja chochote, litabaki pale pale. Nawe kama ni tajiri wasali, ni maskini wasali, uko kwenye safari wasali, ni mgonjwa wasali. Si leo nimekuwa niko kwenye safari, mimi niko kwenye holiday. Ama ni mgonjwa, sala kuziachilia kando. Ama Ramadhani imeisha, ibada umeisha nazo. La, mtu mu'min istiqama. Tatanazzalu alaihimul malaika, kabla roho yako kukutoka pale, roho imefika hulqumu kwa hapa, unateremkiwa na delegation iliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, malaika kukuambia haya mambo matatu muhimu: alla takhafu, huko usiogope chochote, wala tahzanu, hapa mnachowacha chochote, ahli yenu, watoto wenu, mambo yenu, mali yenu, msihuzunike. Allah subhanahu wa ta'ala atayahifadhi na atawahifadhi. La tatu muhimu ni waabshiru biljannati allati kuntum tuadun, chukueni bishara kwa pepo ambayo mulikuwa mumeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema famimma malakat aymanukum min fatayatikumul mu'minat, wale ambao mmekubaliwa, ikiwa hamuna uwezo mmekubaliwa kuwaoa. Mimma malakat aymanukum, wale ambao mmewamiliki lakini ambao ni min fatayatikum almu'minat. Moja kwenye masharti ya kukubaliwa kuwaoa wale vijakazi, Mola subhanahu wa ta'ala anasema ni almu'minat. Kwa nini? Wanazuoni anasema ni kwa nini? Ni lianna alawlada yakununa abidan lisayidiha. Sasa yule mke wako ambayo ni kijakazi akishabeba mimba, wale watoto wakizaliwa watakuwa na wao ni watumwa wa yule ambao anamiliki. Sasa yule si huru, si amemilikiwa, ni kama mali ya mtu, wewe umekwenda ukaboro unatumia. Sasa yule akakubebea mimba akawa yuwazaa watoto, wale watoto watakuwa ni watumwa wa yule ambayo anamiliki yule. Sasa akitaka anaweza kuuza pia. Sasa ndio unaambiwa huyu ikiwa una uwezo wa kumwoa yule ambaye yuko huru, yuko free, not owned by anyone there, hapo unaambiwa umuoe yule. Lakini ikiwa umelemewa, kuna masharti yatakuja. Ikiwa huwezi, huna uwezo wa kuwa na subra kuvumilia, basi umekubaliwa yakapatikana masharti fulani. Hawa vijakazi ambao wamemilikiwa ni bora zaidi kuliko wale hurra makafiri. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wala tankihu almushrikati hatta yu'min, musiwaowe almushrikat, wanawake ambao ni makafiri, hatta yu'min. Mu'minatun, kijakazi aliyokuwa anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala, khairu, ndiyo khairi zaidi min mushrikatin, kuliko huyo unamwona mushrika. Na walau ajabatkum, hata ukawa umempenda kiasi gani, ukapendekezwa kiasi gani kumpenda huyo aliyokuwa kafiri, Mola anasema afadhali huyu aliyomilikiwa lakini ni mu'mina, yuamini na yumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni afadhali. Na akasema pia wala tankihu almushrikina hatta yu'minu, wala musiowane na wanaomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuamini. Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin, mtumwa aliyokuwa ni mu'min anamwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo khairi zaidi kuliko huyo unayomwona ambayo hata ukapendekezwa kiasi gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza Na Allah subhanahu wa ta'ala, aya inaendelea, anasema wallahu a'lamu biimanikum, Mola subhanahu wa ta'ala ndiyo anajua zaidi imani zenu, dhahiri yenu, batini yenu, mambo ya siri ya dhahiri yote Allah subhanahu wa ta'ala anayajua. Ba'dukum ikhwatun li ba'din. Kwenye tafsiri nyingine nasema ikiwa huyu anayomiliki na wewe ni Muislamu, nyinyi ni ndugu, ni kama unamchukua. Ikiwa umeshindwa, huna uwezo wa kuvumilia kungoja ukapata uwezo, basi unaweza hata ukamwoa huyo aliyomilikiwa. Faankihuhunna biidhni ahlihin. Mola subhanahu wa ta'ala anasema mukawa mumeamua na yale masharti yakapatikana, mwataka kuwaoa, basi muwaoe kwa idhni ya wale waliowamiliki. Ni kama mwanamke kumuoa mpaka idhni ya wale walii wake, na hawa nao sayyidaha, naye yule aliyomiliki ni kama mzazi wake, yule ndiye mwenye kumprotect na ni kitu chake kabisa. Sasa huwezi tu wewe ukawa unamuoa hivi hivi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma abdin tazawwaja bighairi idhni mawalihi fahuwa ahirun, mtumwa yoyote atakwenda kuoa, hata yule mwanamume hakubaliwi kwenda kuoa hivi hivi, na wewe umemiliki ni wako, akaenda tu kujiolea tu hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fahuwa ahirun ay zanun, maana ni kama ni mwenye kuzini hivyo, mpaka apate idhni kwa yule wali wake. Ikiwa hana idhni, hana ruhusa ya kuoa ama kuolewa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hapa anasema fankihuhunna biidhni ahlihin, muwaowe ya ahli yao. Mwanamke yoyote kutaka kuolewa ni mpaka ipatikane idhni kwa ahli yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, nikaha haisihi mpaka ipatikane idhni kwa yule wali na mashahidi wawili waadilifu. Sasa kuna wengine mara nyingine huipeleka hawa mashahidi kwenye talaka. Amemwacha mara ya kwanza, akamwacha mara ya pili, akamwacha mara ya tano. Kila huyu mwanamke akamwambia, lakini halikuwa hakuna shahidi. Si lazima shahidi kwenye talaka. Ni mzuri ukifanya ukamweka mtu shahidi kwamba mimi huyu nimemwacha, lakini ukawa tu wewe na yeye ukamwambia bwana, mimi nimekuacha, khalas, ile nikaha ishavunjika, ile ndoa ishamalizika. Ni kama uko na talaka nyingine ama talaka raj'i ya kusema raja'tu, unaweza kurudi kwa ule muda ambao tumewekewa, lakini ukasema nimekuacha, haitakikani mashahidi. Wallahi kuna ngapi? Mmoja anakuambia ameniwacha takriban mara 10. Sasa ile ni zinaa. Kuendelea tu wewe akuambie kwamba ati hakuna mashahidi, wewe kule ni kuwa umeingia kwa ile ndoa na hukuisoma. Hukuisoma ile ndoa, ndiyo hayo mambo yanafanywa, nimekuacha, hujui talaka ziko vipi, ni ngapi, mara nyingine nimekupa zote tatu, huko tu umeketizia, uko pale pale tu wewe, hata hunini, ameniwacha mara kadhaa na nini. Hasa hapa idhni yatakana kwenye nikaha, lakini idhni haitakikani kwenye talaka. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema waoweni bimuwafaqa ahlihinna fankihuhunna biidhni ahlihinna, muwaowe hata hao vijakazi kwa idhni ya wale waliwao ama wale wenye kuwa wanawamiliki. Alafu akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kipande chingine kwenye aya hiyo hiyo, wa atuhunna ujurahunna, hao hao mnaona vijakazi musiwaone kwamba ni duni yale mahari yao mukawanyima, wao pia wana haki ya yale mahari. Sasa ujurahunna Ama mahari yao imekuja si kwamba ijara, mahari yao waatuhunna muhurahunna ala ma taradaitum bihi an tayyibi nafsin minkum, utowe kwamba huyu ni haki yake, si kitu anakiomba. Mara nyingi mtu ile akakuomba ile yale mahari yake, wamzungusha, ni kama sadaka, ni kama kwani ataka nikwache, kwani mbona nipeleka mbio? Ni deni, ni haki yake, toa na ilhali roho yako mzuri kabisa, ni kitu ambacho ni hukumu ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Muhsanatin, Mola subhanahu wa ta'ala asema munapowaoa wazi ama wanawake walomilikiwa, zama hizo walikuwa wakimilikiwa, na wewe huna uwezo wa kuvumilia, ukapata uwezo wa kuweza kumwoa mtu ambaye yuko hurra, hasa unaambiwa lazima awe mwanzo sharti ni mu'minat. Mu'minat, alafu sharti nyingine ni kwamba wao wawe ni muhsanat. Muhsanat siwe kwamba ni wenye kuzini, wazinifu, ni afat, maana yake lazima wawe ni, alafu waambiwa ghair hat, iwe sharti nyingine. Sharti ya kwanza unaambiwa ni kwamba wewe hukumpata hurri wala uwezo wa kumwoa yule ambaye ni hurra. Sharti ya kwanza, ikiwa hukuweza, huyu umekubaliwa. Sharti ya pili ni mu'minat, asiwe ni kafiri, awe ni minal mu'minat. Sharti ya tatu muhsanat, siwe ni wazinifu. Fihat, si tu mchafu anafanya machafu na nini ukaenda ukawa wataka kumwoa. Ghaira musafihat wala muttakhidhati akhdan, wala wale ambao wana kwa lugha ya leo boyfriend, mwanamume wa kando, huyo pia hukubaliwi kwamba wewe kumwoa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema muhsanatin ay mutaaffifatin anil haram, waliojilinda na wako wasafi, ni hawafanyi machafu. Afaifun bin nikah, wanawake wema ni wazuri. Ghaira musafihatin ay zaniyat, usiwe tu wataka kumwoa kijakazi ambayo ana machafu na mabaya na yoendelea kwa zinaa na machafu. Wala mutakhidhati akhdan, wala wasiwe mahawara ambao wana wanaume wengine. Hukubaliwi muoa ni mchafu, akifiri, ana mwanamume mwingine anakwenda na yeye ni mzinifu, hukubaliwa. Mola subhanahu wa ta'ala anasema fa idha hafadhna furujahunna watazawwajna, wakisha sasa jihifadhi na kujilinda na wakawa wameolewa. Mola subhanahu wa ta'ala anasema, ataka kutueleza wakija kufanya machafu nao hukumu yao ni vipi. Fa ataina bifahishatin, wakawa na wao wamekomina hao vijakazi waloolewa kwenye ndoa, akakomit zina, zina, alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, nusu ya wale hurri. Kama mwanamke ni hurri akiwa amezini ni bikra, atapigwa. Alafu Allah azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin huma mi'ata jalda, watapigwa nini 100, basi watakuwa 50. Kutueleza adhabu yao hawa vijakazi walomilikiwa si sawa sawa na wale ambao ni hur ama hurra. Sasa haddi yao Mola subhanahu wa ta'ala, fa alayhinna nisfu muhsanati min aladhab. Ashaolewa Amehafidhika, ana mume wake, hasa akawa ametoka nje ya ndoa kisheria. Ikiwa mwanamke yoyote aliolewa ama ameoa hakumilikiwa na yoyote yule, ni kupigwa mpaka kufa. Lakini ikiwa ni mwanamali hakuolewa, ni kupigwa ni 100. Lakini anasema ikiwa amemilikiwa yule mwanamke ni nusu, ni 50. Mola Subhanahu wa Ta'ala akafanya machafu na mabaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min aladhab, ya wale ambao waliokuwa ni ahrar. Dhalika liman khashiya al'anata minkum, wamekubaliwa kuwaoa vijakazi walomilikiwa na wengine. Ikiwa wewe huna uwezo na huyo mwanamke atakaye kumwoa ni Muislamu, na alafu na wewe hapa Mola anasema dhalika, waliopewa hiyo ruhusa, liman khashiya al'anata, ay azina, mwenye kujiogopea zina. Mimi siwezi tena kuvumilia nikikaa hivi, uwezo wa kuoa kumwoa yule hurra sina. Hasa unaambiwa na lazima, ikiwa huna tena uwezo waweza kuanguka kwenye zinaa, hasa umekubaliwa kwenda kumwoa minkum. Na haya ayuha alahbabu fillah, hizi ndoa zetu zina halal. Kuna mara inakuwa ni sunna wewe kuoa, kuna mara nyingine ile ndoa kuoa inakuwa ni faradhi, ni wajibu, ukitooa utapata madhambi. Kuna mara nyingine inakuwa ni mubah, ukitaka uoe, ukitaka usioe. Kuna mara nyingine inakuwa ni makruh, kule kuoa wewe inakuwa ni makruh, tutakuja kueleza inshallah taala. Kuna mara nyingine inakuwa ni haramu kuoa, na ukaoa pata madhambi. Tueleze haraka haraka, manake hapa Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhalika liman khashiya al'anata, huyo alokubaliwa kumwoa kijakazi ni awe hakumpata yule ambaye yuko hurra, alafu awe ni Muislamu yule atakaye kumwoa, na awe sababu moja ya kutaka kumwoa ni kwamba siwezi tena kuvumilia, mimi ninaweza kuanguka kwenye zina. Hapo anakubaliwa, anaambiwa haya basi muoe huyu. Hasa wakija kutokea watoto, wale watoto wanamilikiwa, wanakuwa ni watumwa wa yule anaomiliki. Kwa sababu hiyo ndio tumekatazwa. Hasa harusi inakuwa ni sunna, unaambiwa ni pale mtu awe ni kijana ama awe ni mtu ana uwezo, ana nguvu, ana afya, anayo pesa ya kufanyia. Man istataa minkumul baata, Mtume wa sallam anasema mwenye kuwa na uwezo, uwezo uwe ni nguvu na afya, iwe ni nguvu ya kuweza zile hukuku, mahali pa kukaa, chakula, nguo, unaweza kumtimiliza yale. Sasa ukiwa una uwezo, fayakunu qadiran ala al-infaqi, anaweza kujitolea kufanya yote yale, na lakinahu la yakhsha ala nafsihi alwuqu' fi zina. Huyu ni mtu yeyote, mwanamume, uwezo anayo, nguvu anazo, afya anayo, lakini hana hofu yoyote kwamba mimi nikitooa nitafanya zinaa. Huyu anaambiwa ni sunna. Ukitaka kuoa oa, wakamilisha sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ukitaka uache, ni sunna. Jambo la sunna yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu. Wewe ukifanya hilo jambo la sunna, ukilifanya utapata thawabu. Kama huyu uwezo, pesa anazo, nguvu anazo, afya anazo, kuoa inakuwa ni sunna, anapata thawabu, na ikiwa hakufanya hapati iqabu. Kuna wengine, hali ya pili unaambiwa inakuwa ni wajib ama inakuwa ni faradhi kuoa. Hasa huyu naye unaambiwa ni mtu Muislamu ama ni mtu mwenye kuwa na uwezo, mali unayo, uwezo wa kumlisha na kumsimamia yule mwanamke unayo, na una hakika Kwamba mimi nikitooa naenda kuanguka kwenye zinaa. Tembea una wanawake afanya, ama pengine hata unafanya hayo machafu, una hakika uwezo unayo, nguvu, afya unayo, kila kitu, na wajiogopea sana, nikikaa hivi hivi mimi naweza kufanya zinaa. Hapa unaambiwa ni wajib kuoa, utapata madhambi ikiwa huoi. Hasa ya kwanza, ikiwa una uwezo lakini una hakika kwamba mimi sitozini wala kufanya machafu, pale ni sunna, ukitaka uoe, ukitaka usioe. Wa pili ni mwenye kuwa na uwezo, afya, nguvu, uwezo, mali anayo, na na hakika nikitooa mimi nitazini ama yuwazini, huyu inakuwa ni wajib, ni faradhi. Akitofanya, akitooa anapata madhambi. Hizo ndizo ahkamu za kuoa. Hasa na jambo la faradhi mtu akitolifanya huwa anapata madhambi. Sasa kule kutooa, na ilhali wajua wewe mimi nikioa nitapata kwa halali, na hutaki tu kufanya, pale utakuwa wapata madhambi. Lingine inakuwa ni mubah, ukitaka fanya, ukitaka usifanye. Huyu naye ni hana hakika, mimi niko sawa, ni kwamba niko sawa, najiona najimiliki vizuri, sina raghba sana ya kutaka wanawake na nini hapa, na na hakika kwamba mimi sitozini wala sitofanya. Hapa ni mubah, ukitaka ufanye, ukitaka usifanye. Hali ya tatu ama ya nne ni makruh. Kule kuoa wanasema linakuwa ni makruh. Ni lini? Ni kwamba wewe mimi nikioa huyu mwanamke naweza nikamdhulumu, tabia zangu pengine naweza nisiishi na yeye kwa uzuri, na kwenye kutoa mimi kwamba uwezo sina, uwezo ni hivyo hivyo sina, fayakunu zawajuhu fi hadhihi alhalati makruhan. Anajua kwamba hatozini na amejiangalia kwamba mimi ninaweza kumdhulumu huyu mwanamke, kutomshika vizuri, na ama naweza kuwa nisimlishe anavyostahiki. Hapo unaambiwa ni makruh. Hali ya tano ni tahrimu zawaj. Mara nyingine ile ndoa kule kuoa inakuwa ni haramu na apata madhambi. Adamu qudratihi ala al-infaq, hana uwezo kabisa wa kumlisha, kumsimamia wala kumweka jambo lolote, hana navyostahiki yule mwanamke. Na adamu qudratihi ala takalifu zawaj, hawezi kusimamia ile ndoa, hana afya, hana nguvu, hana uwezo hata kulala na yule mwanamke. Ni mwanamume ama ni mtu mzima, anajiona hata nguvu za kulala na yeye sina. Na hapo unaambiwa ama adamul adli, na hakika sitofanya uadilifu. Hapo inshallah, hapo ndiyo inakuwa ndoa pia inakuwa ni haramu wakati kama huo. Inshallah baada ya adhana tutaendelea. Inshallah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت سيدنا محمد الوسيلة الفضيلة الدرجة العالية الرفيعة وابعث اللهم المقام المحمود الذي وعدته يا أرحم الراحمين. رب اغفر لي ولوالدي رب اغفر لي. Naam, aya ya 26 inatueleza zile ahkam za kuoa vijakazi. Tulisema Mola Subhanahu wa Ta'ala amekubali ikiwa wewe hukumpata yule ambaye yuko hurra. Wa pili, kumwoa yule kijakazi lazima awe ni Muislamu, si mzinifu, si kwamba ana mume wa kando na wajiogopea kukomit zina. Hapo ndipo umekubaliwa. Ikiwa wewe wakati wowote mwanamume uwezo unayo wa kuoa na wajiogopea zina, wapata madhambi kutooa. Na ukiwa wewe umejua kwenye hii ni ndoa, sina uwezo wa kumsimamia, sina nguvu taka hata ile kulala na yeye, siwezi kuwa mwadilifu ikiwa na mwingine. Ndio wanazioni anasema mara nyingine nakuwa ile ndoa pia ni haramu, wapata madhambi. Hasa Allah subhanahu wa ta'ala kwenye mwisho wa aya hapa anasema wa antasbiru khairul lakum. Kabla ya hapo anasema Mola subhanahu wa ta'ala, dhalika, walokubaliwa kuwaoa hao vijakazi, liman khashiya al'anata minkum, wale wanaokuwa wanaogopa zina. Ikiwa unaogopa zina, wa kumwoa wale hurra huna, kumwoa ni huyu tu kijakazi, hapo umekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, provided awe ni Muislamu. Hasa na hiyo kuhusu zina ni muhimu sana. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuwa na uwezo financially, uwezo wa afya. Ikiwa wewe ni mgonjwa taabani, huna nguvu hata ya kulala na yule mwanamke, huna nguvu ya kumwangalia kutimiza yale yanayotakikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutuamrisha pale, faman lam yastati', ukiwa huna hiyo baa, fa alayhi bisawm, uwe unafunga. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala akataza kuwaoa hao vijakazi, akasema wa antasbiru khairul lakum. Ikiwa wewe wajiona kwamba naweza kuanguka kwenye zina, lakini nikiwa umefunga wajihifadhi, wa antasbiru, kungojea kule kumpata yule ambaye hurra hakumilikiwa, khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi. Tulisema sababu gani kumkatazwa? Manake yule mwanamke alomilikiwa akija kuzaa watoto, wale watoto wanakuwa ni watumwa wa yule anaomiliki, si wako, ni watumwa, aweza kuwauza pia. Manake ikiwa mama yao ni mtumwa, na wale watoto wanakuwa ni watumwa. Sasa unaambiwa ikiwa wewe umeshindwa, naweza kuanguka kwenye zina, sina njia, huyu simwezi kumpata, basi umekubaliwa hawa. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asema antabiru khairul lakum, ni bora zaidi. Wallahu ghafurur rahim. Subhanahu wa Ta'ala ghafurun lakum, mkija kufanya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi yenu. Rahimun bikum idh adhina lakum, pale alipokuwa amewakubalia ni kwa rahma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya inayofuatia anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyaeleza yale yalotangulia yote, hurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum, wale tulioelezwa 15 takriban kwamba mmeharamishiwa kuwaoa baadhi ya hao, tukaelezwa ni wapi, wengine wote tumekubaliwa. Na baada ya hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala lengo anasema yuridu Allahu liyubayyina lakum. Mola Subhanahu wa Ta'ala hizi zote hizi ahkam atakakuwabainishia, kuwawekea wazi ni lipi la sawa na lipi ni li haram. Wayahdiyakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaongoza nyinyi sunana alladhina min qablikum, kuwaonyesha njia za watu wema waliotangulia.
Walofuata ni njia gani za sawa za kufuata Allah subhanahu wa ta'ala atakakuwabainishia. Wayatubu alaikum, Mola subhanahu wa ta'ala atakakuwasamehe. Moja kwenye neema kubwa ayuha alahbabu fillah ni kwamba Mola subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupenda kusamehe. Hakuna neema kubwa sana tulopewa sisi kwenye neema kubwa kubwa ni kama neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusamehe madhambi yetu. Baada kwamba wewe umeanguka kwenye ile dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala hakupanish pale pale. Macho haya umeyatumia kwenye njia ya kumasi Mwenyezi Mungu, angetaka kupoteza yale macho moja kwa moja, angeweza Allah subhanahu wa ta'ala. Walau nashau latamasna ala a'yunihim fastabaqu sirata fa anna yubsirun. Hasa moja kwenye nini yake Mola subhanahu wa ta'ala, rahma zake kubwa pale tunapofanya madhambi ni kwamba ni Alhalim, ni mvumilivu zaidi Mola subhanahu wa ta'ala yokupa chance nyingine. Neema kubwa tunapofanya madhambi na alotuumba ni yeye Allahu jalla jalaluhu, anasema ya ibadi innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jamia, mwafanya makosa mtana na usiku, kuna tunayoyajua, kuna ambayo hatuyajui, lakini neema na furaha kubwa anasema wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi husamehe madhambi yote. Ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ufanye machafu muda mwingi sana, ukisharudi kwake yakusamehe jalla jalalu. Mwanadamu ni opposite, ufanye mema miaka yote, umkosee siku moja, atakwambia usifuate jeneza langu, mimi hata nikifa sikusamehe. Mwingine ukimbia kusema mpaka Jibrili akashuka, mimi sikusamehe. Opposite ya mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Allahu Subhanahu wa Ta'ala, wewe endelea mpaka umefika 80, umefika huko ukawa ni mkweli, ukatubia, ukalia, ukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala la kwanza mwanzo anakustiri. Kuna wangapi tunafanya madhambi hakuna anayotujua. Lau yangekuwa yamejulikana, kuna mtu hata angezungumza na wewe. Allahu yasturuna. Moja ya kwanza neema kubwa ni kwamba ni halimu, hukupa fursa utubie, alafu baada ya hapo yasturuna, yatustiri Allah subhanahu wa ta'ala yale madhambi mtu asikujue. Lau ingekuwa yale madhambi yana harufu, tungekuwa tunanuka kiasi gani? Baada ya hapo tena hakuachi hivi hivi Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yunadina, yatunadia Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndio kwenye aya anasema Allah subhanahu wa ta'ala wayatubu alaykum, wayatubu alaykum, Allah subhanahu wa ta'ala ataka kuwasamehe. Sasa kwanza neema kubwa tunapofanya madhambi ni kwamba yeye anatuvumilia, anatupa fursa. Ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala yasturuna, yatustiri Allah subhanahu wa ta'ala. Neema ya tatu, hakuachi hivi hivi. Kama sisi wazazi unamfukuza, sikutaki tena, sitaki kukujua. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata kama umevuka mipaka kiasi gani, la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, yakwambia madhambi yote mimi nitakusamehe, usikate tamaa. Thumma yunadina thumma yaghfiru lana, anakuita Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi mara nyingine huitwa na mtu umeteta na yeye, mukaja ikafanywa sulh, wallahi mimi simsamehe, mimi sitaki, simsamehe. Mola subhanahu wa ta'ala ukishakuja peke yako wewe ukaja ukamlilia, thumma yaghfiru lana, yatusamehe dhambi zetu. Moja kwenye neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, thumma yaghfiru lana wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Moja kwenye neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala, tunapoanguka kwenye yale madhambi tumefuata njia ya shetani. Lau tungewachwa sote na madhambi yetu, hakuna ofa ya kusamehewa madhambi, Wengi wetu tungekuwa tunakwenda motoni. Manake madhambi ndiyo sababu ya kwenda motoni. Nasi mwenyewe anasema tunachota mchana na usiku. Sasa lakini anasema moja kwenye rahma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada kukunadia wewe umekwenda kwake akakusamehe, thumma yubaddilu sayiatina hasanat, kwambia haya madhambi uliyofanya yote haya sitaki tu kuyafuta hivi, nitayabadilisha yawe mazuri, yawe ni mema. Wallahi anayofanya hayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tulisema mwanadamu lau tunga kama mtu anakutenda akutende akutende akutende, wewe ukitendwa mara moja hutaki. Mola Subhanahu wa Ta'ala ni completely opposite, anasamehe baada ya wewe kufanya machafu mengi, na mwanadamu baada ya wewe kufanya mazuri mengi ukakosa mara moja, ndio hataki tena kujua. Sasa hii ni neema kubwa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba kutusamehe madhambi yetu. Angalia fursa anazozitoa, akwambia wewe funga siku ya Arafa siku moja, mimi nitakusamehe madhambi yaliyopita na kupa advance pia ya mwaka ujao. Angalia anavyotupenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayatuba alaikum, ataka kutusamehe. Funga Ashura, akwambia mimi nakusamehe madhambi ya mwaka mzima uliotangulia. Nenda haji, umekwenda una miaka 80 90, ukatubia pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladatu ummu, unarudi ni kama umezaliwa upya. Hizo ni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ukaenda akakuwafikia uende, hakusamehe tu madhambi, akwambia nina zawadi. Maanake ni siku za haji inshallah, na zawadi kubwa nikupe, alhajjul mabruru laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Mwambie haji uliyofanya kwa pesa za halali, kwa njia inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, ukuteta ukufanya, laysa lahu jazaa'un illa aljanna, ni pepo. Sasa aya inasema Allah subhanahu wa ta'ala, yuridu Allahu liyubayyina lakum, ni neema kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa akatuwekea kila kitu wazi, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana, jambo lote lolote Mtume mpaka kwenye kuingia chooni, mpaka kwenye kulala na mke wako, mpaka yote Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea wazi. Wayahdiyakum, kuwaongoza, hidayah inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Mara kwa mara uzidi kumwomba Mwenyezi Mungu hidayah. Allahumma hdina fi man hadait, zidi kumwomba Mola subhanahu wa ta'ala kutuongoza. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, kama mwezi mtukufu wa Ramadhani tumepata inshallah taala mazuri mengi. Sasa ewe Mola, nyoyo zetu zimenyoroka, usizipeleke tena kuchotwa na shetani. Tuombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ambayo akipenda kuiomba, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Sasa ayuha alahbabu fillah, Mola subhanahu wa ta'ala asema hapa kwenye aya wayatuba alaikum. Wallahi ni neema kubwa kwa mtu mu'min kwamba tuna Mola subhanahu wa ta'ala, tukasimama kwake, madhambi yako yawe ni kiasi gani, ukatawadhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukasali rakaa mbili, mlilie Mola wako, inue mkono yako, Mola subhanahu wa ta'ala anayafutilia mbali ya yale madhambi. Mwanzo amekustiri, alafu amekupa fursa, hakukutia adabu pale pale, alafu amekunadia Mola subhanahu wa ta'ala, alafu ulipokuja Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe, alafu yale madhambi kwa rahma zake akubadilishie yawe ni mazuri, sababu ya kwenda peponi. Tumuombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مؤيدا معصوما، لا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اهدنا بهداك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.